All right. Ladies and gentlemen, beautiful people, mambo vipi? Welcome back to Wadau Podcast. Tuko episode 3 mazee, and I want to just take a brief moment to thank you for following us up. Thank you for the feedback, positive mazee, tunazipokea. We appreciate you for appreciating this work we're doing here. Mazee, it's an honor to be watched by you, and we hope that we continue to bring conversations ambazo zitakuwa worth your watch time. So, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunaleta watu ambao tutaongea nao, watatuinspire, tutasikiza story zao. At the end of the day, I'll just ask something small from you. Hapo unaiochia hiyo mazee, take a moment and then hapo kwa subscribe hapo. Unaona hapo jini? Gonga hiyo kitu hapo subscribe, alafu itatusaidia, because the more we subscribe, the more we get opportunities to bring even better and even bigger people. Kuna wengine nikiwatafuta naweza, uko na watu wangapi? Naambia niko na wako 120. So unaona, but tukiongezeka watakubali kuja. So let's do that. In the meantime, today I'm honored mazee to have one of my friends, a long time friend here. Ametoka mbali, and I am honored mazee to have you here. Mazee, welcome.
Thank you, bro.
Mr. Mwarongo Fulgence.
Mwenyewe. Mwenyewe. Ongeza hapo mwenyewe.
Mwenyewe ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. We've just landed.
Ah. Hizi suti mtu akitaka anatoa wapi bro?
Suti bwana, hizi zinakuja ni order kutoka majuu.
Ni order Wacha.
Hazipatikani huko.
Unajua nimeng'ang'ana, koti ndo ninakosa. But nakuja. The more napata ku hang na wewe.
Ama tukimaliza nikuachie hii.
Itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri tuitane nguo. Unajua tayari tunaitana mlamu.
Ati ya nguo.
Karibu bro.
Asante bro.
Eh?
Nashukuru bana.
Karibu sana.
Nashukuru kwa kunikaribisha. Actually, I feel so privileged kukuja hapa.
Ah, manze.
Nimekuwa nikipenda kazi yako, nimekuwa nikikufuatilia sana.
Nashukuru. Thank you.
Unafanya kazi poa.
Nashukuru.
And kudos bro, endelea hivyo. Tutazidi kuwa pamoja.
Thank you.
Nashukuru sana.
Ameona dumeona hii nini, nilikupigia tu nikakwambia buda kuna kitu tunaanza. Ningependa uwe miongoni mwa wale wanakuja. Na ukaniambia hiyo ni kitu ambayo tunaweza panga na I'm glad kwamba ni kitu umeifollow up na ukakuja. So I'm looking forward to having a great time with you here.
Thank you.
And it's going to be amazing. Nipatie nini Mwarongo Fulgence. Mwarongo ni majina ya wapi?
Jina langu kamili lile ambalo nimepewa, ambalo liko kwa ID, ninaitwa Fulgence Mwarongo Mwanyalo.
Okay.
So hayo ndio majina yangu ambayo yanapatikana kwa ID. Fulgence nafikiri hili ni jina la Kiingereza tu kama haya mengine. Lakini Mwarongo origin yake ni ya mbali kidogo. Kwa sababu hili ni jina ambalo liko kwa ukoo peke yake. Na ni jina ambalo lina roots za Kimasai. Na maybe baadaye nitaelezea hili jina nilipata vipi na ikuaje kwamba mimi niko huku lakini nikawa nimepewa jina ambalo ni la Kimasai.
Kimasai.
Because ukiangalia hili jina Mwarongo, ukijaribu kuangalia majina ya Kitaita huwezi lipata. Ni jina ambalo ni la familia peke yake. Na ni jina ambalo ninalipenda zaidi ya majina yangu yote.
Ndo brand yako? Mwarongo.
Hiyo ndio brand yangu.
Mwarongo.
Mwarongo.
Okay.
Yeah.
Kuna dalili za Umasai mahali. Kuna dalili. Hii ni dawa umekunywa nyingi.
Eti dawa nimekunywa nyingi. Mwili uko hapa.
Nashangaa bana. Unajua kila mtu akitoka campus mazee akipata ameingia ameanza kula mshahara tunasema
Kuna organization kwanza nataka nitengeneze inaitwa SMA.
SMA
Slim Men Association.
Okay.
Lakini sasa wewe nikikuangalia wewe in the next 5 years wewe utakuwa na kitambi, so you don't qualify to be there.
Nashukuru.
Labda nikuletee dawa ya Kimasai unywe angalau upungue kidogo ukae kama mimi.
Tena sikuwa mbali na hapa. Muda mchache uliopita tukiwa campus, sikuwa mbali na hapa, tulikuwa tunafuatana hivi. Lakini mimi nikadhani ni shida tunapitia.
Eti shida.
Lakini wewe hata baada ya kula mishahara mingi kutulia kwa profession Ni brand.
Hii ni brand. Hii ni brand.
Okay. Ah, nice.
Hii ni brand.
Sasa let's go back to, nataka nipate background information kidogo. Early life, maisha yalianzia wapi ya Mwarongo? Mwarongo mwenyewe amelelewa wapi? Ako na misingi gani ya familia na maybe shule and all that? Where did you start?
Okay. So kama venye nimesema, mimi ninaitwa Fulgence Mwarongo Mwanyalo. Huko mtaani wamenipatia AKA, wananiita The Relentless Mufasa ama Mufasa Senior.
Mufasa.
Mufasa. Yes. So huyu Mwarongo alizaliwa maeneo ya Mwanda.
That is where I was born. Na nilipozaliwa Mwanda, my father alikuwa ni mjenzi. Na sasa that time watu wengi wa kutoka Mwanda wakawa wanahamia maeneo ya Nyika huko chini Mwakitau. Na sasa kwa sababu my dad alikuwa ni mjenzi, naye akahamia kule chini ili apate kazi za kujenga sana. Na sasa akahama na sisi. Kwa hivyo japokuwa nilizaliwa Mwanda maeneo ya Vuria na hapo Kisangarinyi, nikajipata Mwakitau. Kwa hivyo kukua kwangu kote nimekuwa Mwakitau. Nimesomea Mwakitau Primary kuanzia mwaka wa 2001 huko mpaka 2008. Nilipotoka Mwakitau Primary nikapanda, nikatoka, nikaenda Dr. Agri High School. Nilipofika Dr. Agri nikapambana, 2012 nikatoka. Lakini maisha yangu ya Dr. Agri hayakuwa mazuri sana. I was a very naughty boy.
You are naughty.
I was very naughty. Very naughty. Nilikuwa sumbua. Sasa sikufanya vizuri. Actually huko ni kama nilikuwa kustaki masomo kabisa. So sikufanya vizuri, nikatoka. Nilipotoka nikaingia katika hizi shughuli shughuli kidogo kidogo hizi za mjengo nini. Lakini sasa baadaye nikaona hii kazi hainiweki. So nikatafuta, nikarepeat. Nikaenda nikarudia Mwakitau Secondary School, hapo nyumbani sasa. Na kwa sababu maisha yalikuwa yamenipiga sana, ilibidi nimeng'ang'ana. Na pia the same time nilikuwa in the same class na my young sister. Kwa hivyo sikutaka nionekane mnyonge kwa elimu. Nikapambana, nikapambana, nilipomaliza form 4 2014 nikapata alama nzuri kidogo, ikanipeleka university. So nikajipata Pwani University. Lakini hata kabla sijafika Pwani University, labda hii nitaeleza baadaye, nilienda kwanza Kenyatta University. Nikasoma for one month, hapana, kusoma.
Kutembelea mtu.
Nikasoma for one month Kenyatta University. Nilipotoka Kenyatta University huo mwezi nikapigwa transfer, nikaenda Pwani University. So that is where I have been for 4 years. Yeah. So maybe apart from that, huyu Mwarongo pia ni mme, blessed with a very beautiful wife and a young daughter and many more coming. Bado tunaendelea counting. Wanasema no man is limited.
Yeah, amazing.
Yeah. So I'm a husband and I have a very beautiful and loving wife. Actually, hata kufika hapa, she has really supported me.
Amazing.
Career wise, I'm a teacher, ni mwalimu wa JSS ambao mmekuwa mkituona barabarani kila wakati. Nafunza huko Taveta.
Kila wakati.
Kila wakati, kila wakati, kila wakati. Nafunza huko Taveta. Maeneo yanaitwa Ngutini, lakini shule inaitwa Lotima. That is where I teach. Nimekuwa employed 2023 na the commission. Yeah.
Amazing.
So, and apart from that, also I'm a social activist. Mi si politician. I have never been inspired by politicians. So I find it better calling myself a social activist. Yeah, maybe that is Mwarongo now for you.
Wow.
Yeah.
Buda, you have so many things hapa we need to unpack. Maana umenipiga na vitu mingi. Niko like, huyu jamaa.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Nini? Nataka turudi tu pole pole, tutaibuild na umenibuildia vizuri tu. Shajua. So, is there one specific reason utasema kwa nini doctor was not best for you at that time?
Okay. Yeah, kuna sababu. Nilipofika kule Dr. Agri, actually I was very young. Na that time unajua tulikuwa tunasoma tukiwa watu walikuwa wanasoma wakiwa watu wazima wazima. So the guys wenye ambao nilikuwa na wao, wale form 4s, form 3s, hawakutaka niingie in the same cube na wao. So nikajipata nimeenda nikaekwa cube moja na form 2s. Na unajua high school it's better ukuwe cube moja na form 4 ama form 3 kuliko kukua cube moja na form 2. Na hata hiyo keba niliingizwa, nililazimishiwa kwa sababu wao ilibidi wakubali. So ikatokea kwamba kidogo kidogo nilirambiwa kila kitu, kaibiwa kila kitu. Na mimi nilitoka katika familia ambayo haijiwezi. So my parents could not buy uniform na singeweza kuwaambia. So nikateseka.
Uko unaenda nini class?
Sasa nikawa nimebaki na ile trouser moja niko nayo na shati moja peke yake, hizo ndizo niko nazo. Sasa kwa sababu sina nguo za kubadilisha wala chochote kile, I became quite dirty. Unaona? So ikaja ikafikia mahali mpaka teachers used to embarrass me assembly ground. Wanasema I'm one of the dirtiest boys in that school.
Hakujua story.
Hawakujua story na sikutaka kusema. So hiyo ikanifanya nikachukia masomo sana. And I remember the last time nikampigia my parent, my mother. Nikamwambia mimi hii shule nataka munitoe. But my mother akawa hataki. Akaniambia wewe hatukutoi hapo. Hapo utatoka ukimaliza form 4 either alive or dead.
Eh?
Yes.
Focus.
Yes. Either alive or dead.
Hiyo ni maneno alisema live.
Mzazi live. Because hawakutaka niwe Mwakitau kwa sababu wanajua I was naughty. Mimi ni mtu mwenye nimekuwa nikipenda hunting sana.
Ungeenda ukihunt.
Ningeenda ni hunt huko na singesoma. So nikachukia masomo, nikamwambia sasa mmenilazimisha hapa Dr. Agri. Na mimi sitasoma.
Nitaanguka.
Nyinyi mtalipa pesa zenu, mlipe, lakini mimi kusoma sisomi. So I finished Dr. Agri. Hata nilijaribu sana nikatoka na C minus because from form 1 to form 4 my teachers can tell you kwamba I used to be the last. Watu wakiwa wanasoma results huko, I remember our academic master was Mr. Mburu. Alikuwa akimaliza kuongea anasema, "And the last boy," kila mtu anasema Mwarongo. Sasa that was me in Dr. Agri High School.
Wow.
Yeah.
Unanishtua kwa sababu unajua nimepeleka mtu doctor.
Doctor, it's a good school.
It's a good school, but you know there are specific stories zenye unaona kama hiyo yako is very specific and personal, ambayo someone like mzazi anaweza sema huyu kijana ako na mchezo, ni mchezo anataka kuleta huku nyumbani, but they want to focus and listen to kwamba there's something specific this person is going through and maybe it's something which we should follow it up na kadhalika.
Yeah, true.
So unajua, so inanipatia hiyo fikra ya kwamba nafikiria ni watu wangapi waweza kuwa wamepitia the same thing alafu wamehandle aje, maybe hawako na resilience kama yako ya kuja kujipick up.
Lakini ninashukuru hiyo experience kwa sababu imenikomaza. Right now sidhani kuna changamoto yoyote naweza kutana nayo ikanibabaisha because I have gone through hell. Na saizi I'm here a strong man. Ijapokuwa ni strong sasa internally, usiniangalie hivi, but I'm strong.
Internally, kweli kweli kabisa.
Unaona? Yeah, I'm strong. Nashukuru Mungu imenikomaza and I thank God for that experience. Unajua nothing happens in vain.
Wow. Okay.
Yeah.
Talking of strength, strength ya kufanya mjengo ulitoa wapi bwana? Ukiwa hiyo time umemaliza high school?
Sasa ilinibidi because nilipomaliza mzee aliniambia, sasa wewe tumekusomesha, umekuja nyumbani.
Vile mzee alikuwa mjenzi ama?
Wewe ni mwanamme. By the way, I'm the first born in a family, I'm the fifth born in a family of 10. Na mimi ndio mwanamme mkubwa kwetu. Ndugu zangu wa kiume wote ni wadogo.
10 ni mzazi mmoja, wazazi wawili, mama mmoja, baba mmoja.
10, 10, mzazi mama mmoja na baba mmoja.
Kuna twins hapo?
Hakuna twins. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10. So my dad akaniambia, sasa unajua siwezi lea wanaume wawili hapa kwa nyumba. Kwa hivyo mimi nikitafuta sukari, wewe unatafuta majani. Sasa wewe tuingie kazini, na usipoingia nimekupatia only 2 weeks utoke kwa nyumba yangu uende ukajipange. Kuna story ambayo huwa tunasoma hii katika Chozi la Heri ambapo anasema kwamba kipanga akiona watoto wake wamekuwa huwa analeta miba ili watoke. Sasa that is what happened to me. So nikajipata kwa mjengo and actually I have marks in my body kutokana na huo ujenzi. So sikuangukiwa na tofali, kugonga nyundo, ukuta.
Uliangukiwa na tofali?
Ile plaster ile ni blocks. Sasa wakati unagonga nyundo hivi, mkono nao unafanya nini?
Wow.
Unagonga. So that is how nilijipata kwa mjengo. Sasa na mzee sasa ukiwa naye pale hataki kujua huyu ni mtoto wangu.
Ni mtu wa mkono.
Anasema sasa wewe fanya kazi kama mtu wa mkono. Zile ninalipa wengine na mimi sitaki kujua wewe ni mtoto. So tukawa tunafanya kazi na akachagua mimi niwe kibarua wake. So ninapanda na cement fourth floor. Nimebeba hivi. Hiyo kazi ikanishinda. Ndio nikatoroka nikaenda nyumbani Mwakitau, tulikuwa hapa Mwatate, na hapo ndio nikaanza safari ya kutaka kurudia masomo.
Mwakitau, so give me the background sasa ya Mwakitau. As in, so that was the main thing ambayo ilikuambia, ilikufanya ufikirie useme I need to go back to school.
Yeah.
Na nini ilikumotivate ukajua maybe this is the only way, this is the only way out, mjengo haiwezi?
So kumbuka, nimekueleza kwamba kwanza hizo kazi nilikuwa napewa, alafu nikawa nimepatiwa ultimatum ya kukaa nyumbani for 2 weeks. So I had to find a way ya kuhakikisha ya kwamba at least I do something constructive ili hii 2 weeks ikiisha period nisijikute nimefukuzwa nyumbani. So that was number one. Secondly, there was a teacher. Huyu mwalimu alikuwa ni rafiki yangu sana. Alikuwa anafunza hapo Mwakitau Secondary. Though may his soul rest in peace. Aliaga. Alikuwa anaitwa Mr. Madawa. Yeye ndo alinifuata akaniambia, sasa wewe kijana mdogo kweli, si urudi kwa masomo pale. Dadako ako pale vile. Tunakuelewa, tutakukuza.
Tutakuwa na wewe. So aliponiambia hivyo, and I took time kureflect life yangu ningetaka ikue vipi, because kenye nilikuwako nikifikiria si kile nilikikuta kwa ground. So that inspired me. Nakumbuka nikaenda Mwakitau Secondary mwenyewe, kaenda nikaomba nafasi. Head teacher akaniuliza, "Bwana, uko sure utasumbua wasichana wetu? Bwana, wewe umetoka boys school." Kaambia mimi ni kijana ya kanisa, kwa hivyo naomba hiyo nafasi and I will not let you down. That is how I found myself in Mwakitau Secondary. Yeah.
And you push and you get a grade to take you to campus.
I really worked so hard. Actually, nilikuwa ninasoma until there was a time my class teacher ambaye ni a rugby teacher na ni deputy St. Mary's Boys High School, anaitwa Mr. Godwin Namaru. Akamuita mama akamwambia, "Huyu kijana wako atakufa. Kwa sababu vile tunamuona anazidi kukua weak, anakonda, kwani halali."
Anakonda.
Ndo mama akamwambia, "Huyu jamaa huwa anasoma sana." So mother alipoambia hivyo akaambia, "Sasa wewe angalia huyu kijana asisome sana, hakikisha amelala wakati fulani." Na mimi kumbuka bado nina ule msukumo wa kung'ang'ana. So mother akilala, mimi ninaamka
Unahepa.
kwanza ninazima taa nione kama amelala, aone nimelala. Akishazima yake kwa room, mimi ninawasha yangu, ninasoma. I used to read mpaka saa 10 usiku.
Unalala saa ngapi?
Kulala hakuna kulala, labda sasa ile afternoon joto limeingia ndio nitapata kausingizi kidogo darasani, but I really really used to work hard.
You're the best student in that year.
That year I was the best student, and actually mpaka wakati nilipotoka hiyo shule, hakuna mwanafunzi alikuwa kwa amepata alama kama ile ambayo nilipata. Yeah.
Wow. Why do you go to Kenyatta? And why do you leave Kenyatta after one semester, sijui ama one month?
Yeah. So after I got that grade, kumbuka nilisema hapo mbeleni kwamba nilikuwa nasoma na dadangu.
Oh yeah.
Yeah. So sote tukapata grades za kutupeleka university. But my parents hawakuwa na hizo pesa za kutupeleka sote. So kukatokea an MCA, and Mungu ambariki sana, former MCA Bura Ward, alikuwa anaitwa Flumens Mshila. So akasema huyu kijana tutamlipia pesa za kuanza university. So ikabidi, na by the way before that nilikuwa nimeenda nika apply JAB. Na unajua mimi nilikuwa na ile, sikuwa na that time ulikuwa ili upate JAB ni 64 points na mimi nilikuwa na 63.
Oh, okay.
So nikaambiwa, "Bwana, wewe umekuja hapa, you are wasting your time, huwezi ukapata hii JAB, so go away." Nilipoenda Dr. Agri nikakutana na mwalimu fulani beshte yangu, akaniambia, "Wewe twende tukaeke, wewe unatoka ASAL area, itakubalika." So nikaeka, but I knew because niliambiwa na watu wa JAB, that time it was JAB, kwamba sitapata, nikajua sitapata. So hizo pesa nililipiwa, nikajipata Kenyatta University. Sasa nikaenda kama SSP ambapo ninasoma school based.
Self-sponsored.
Yes, nikiwa nimeajiriwa kama lab technician Mwakitau Secondary. Unaona sasa?
Okay.
Yeah. So nikaenda nika enroll, tukasoma kidogo, tukasoma, but after some time there was a deputy head teacher akaniambia amepigiwa simu na beshte yake kwamba kuna jamaa fulani anaitwa Mwarongo ambaye alisoma Mwakitau Secondary, ameitwa Pwani University. Sasa kukawa na changamoto tena. Zile pesa nishalipa na Nishalipa Kenyatta na sina zingine za kunipeleka Pwani University.
Kenyatta.
So nikaenda mpaka kwa ofisi ya VC, nikaenda nikamwelezea kilio changu.
VC wa Kenyatta.
Wa Kenyatta University. Nikamwambia, "Bwana, mimi nimehamishwa. Sasa ikiwezekana hii SSP, hii JAB mnihamishie ije Nairobi." Akaniambia haiwezekani. Na sina chochote huo wakati. Sasa nikasukuma, nikaenda hapo, nikanyenyekea, nikaomba, nikalia. Wakaniambia, "Kimbia uende bank, uende ukafungue account, hizo pesa tuone kama zitakuwa deposited back to your account." So nikakimbia, na unajua Equity Bank iko hapo hapo shuleni Kenyatta University. Nikaenda nikawapatia. Wakaniambia, "Sasa wewe umesha clear?" Nikamwambia, "Yes, I've cleared." So wakaniambia, "Sasa we fanya hivyo, we nenda, by kesho hizo pesa zako zote ulilipa tutakurudishia kwa account." Nikamwambia sina hata tikiti, nitatoka vipi? So kukawa na mama fulani hapo ambaye anafanya kwa finance, akaniambia, "Unaenda wapi?" Nikamwambia naenda Kilifi. Wakaniambia, "Sasa fanya hivi, ni shilingi ngapi?" Kaambia sijui. Akanibeba na gari yake tukaenda town. Tulipofika town, nikaenda nikafika hapo, wakanibukia tiketi, akanipatia pocket money ya 1,000, nikaenda Pwani University. Kesho yake pesa zikawa zimeingia zote. So that is how now I found myself to Pwani University.
What was the name of huyo mama wa finance?
Actually, I don't remember the name because okay, hata nikitoka sikuwa sure if it is something that can happen.
Oh.
Unaona? So that is how I found myself huko Pwani University. But now that najua nimepata chance ya kuongea, Kenyatta University, Treasury Office, Kuna mama alinisaidia. Mungu ambariki sana.
Mwaka huu ulikuwa ni mwaka gani?
It was back then in 2015.
2015.
Yes.
Wow, mwezi maybe anaweza kuwa anaweza kumbuka.
Because tulikuwa tuna report August, September.
September hapo.
Yeah, it was around September. Yeah.
Oh, okay. Wow.
Because shule tulikuwa tumefunga mwezi wa 8 na unajua hii school based unaenda shule zikifungwa.
Kazi.
So around that time.
Okay.
Yeah.
Pwani University una land pale.
Yes.
Unaanza masomo rasmi.
Yeah.
This course umeenda kufanya, hii course ni course ulikuwa umeitiwa, umechaguliwa tayari, na ni course yenye ukawa umeamua hii ndo naenda kufanya sasa?
Mimi nilipenda sana kuwa mwalimu. Lakini nilipenda ualimu kutokana na ile environment nilikuwa ninaona secondary schools.
Oh, okay.
Yeah. Kumbuka nilikuwa Dr. Agri. Walimu wanakula mikate saa 4, wanakula vizuri. Na mimi ni msee wa makulakula.
Jesus Christ.
So I loved that life. Nikasema I would like to be a high school teacher.
Mikate.
Mikate kwa wingi. I would like to be a high school teacher.
Hiyo mikate unaikula sahi?
Wapi? Ah, we, sahi tuko sharks bana. Itoke wapi? Hata ninatamani sijui itawezekana vipi nirudi high school.
Okay.
So hiyo ndio ilinisukuma. I really wanted to be a high school teacher na nifunze high school. Yeah. That was my dream.
Wow. Kulikuwa kando na hizo changamoto zote, bado nikirudi huko before tuendelee na Pwani. Kando na hizo changamoto zote, doctor, kulikuwa na mtu mwalimu specific unaweza sema huyu alikuwa anani-inspire, hata kama not really interacting with you personally, lakini huku ukimwangalia usema yule mwalimu unaweza taka kuwa kama yule jamaa?
Yeah, true. My class teacher really inspired me. Alikuwa anaitwa Mr. Hamisi Mwabako. Mpaka saizi yuko hapo Dr. Agri. Yes.
Miaka ngapi hiyo?
Miaka mingi sana. I think nimetoka Dr.
Is it 209?
Agri 2012. Nimetoka 2012 because niliingia huko 209. So since then, I remember there's a time tulikuwa tumeenda kuomba kura hizi retooling. Nikampata hapo hivyo na nikamshukuru sana. He really made me be who I am today. Because alikuwa akinitia moyo na hizi changamoto zote nilikuwa ninapitia alikuwa akiniona kama mtoto tu. Kwa hivyo hata alikuwa ni kuniadhibu na kuniongoza. Yeah. Alafu pia kuna our CU patron ambaye pia naye alikuwa amenisaidia sana kukua kiroho. Kumbuka nimesema nilikuwa nakaa wa mwisho, lakini KCSE nikatoka na C minus, Dr. Agri. Yeah. So pia naye alinisaidia kidogo at least.
Wow.
Yeah.
Okay. Now we start a journey hapa Pwani University. Unakuwa unaingia, unaanza. Experience ilikuwaje hapo ukiingia, ukianza? Wewe umesema umetoka huko huko hata na fare.
Sikuwa
Hapo umeanzaje? Unaishi wapi? Unaishi kwa hostel ama unakaa wapi hapo?
So nilipokuwa nimetoka hapo, there was a sister of mine, our second born.
Mwenye sasa mwenye mlikuwa mnafuatana, huyu mwenye mlienda campus naye?
Huyo ni mkubwa, huyo ni tofauti. Sasa yeye ndio aliniambia, "We chukua gari uje Kilifi, tutakutana wapi? Kilifi." Unaona? So and she's like a mother to me, by the way. Sis Ann mazee, Mungu akubariki sana. I'm here because of you. So nilipofika pale, tukaenda tukaenroll na tulipomaliza tukatafuta nyumba hapo nje. Kuna mahali hapo panaitwa Kobil, hapo karibu na town tu. Tukatafuta nyumba, akanirentia house. Lakini sasa hii nyumba ilikuwa ni kwamba sistangu the following week naye alikuwa na report Pwani University. So tulikuwa tuishi sote the same house, and it was a single room. And sister alipokuja, akaja akaingia, tukaenda nyumbani. Lakini pia kukawa na msichana mwingine tena ambaye pia ni rafiki wa familia, naye pia akawa na changamoto, naye pia akakuja, tukawa tunaishi sote. So in a single room tukawa tunaishi watu watatu.
Watu watatu. Na wewe ni mwanaume hapo.
Mimi mwanamme peke yangu. So tukakaa hapo, tukaishi, tukakaa, lakini sasa kukawa kuna changamoto. Kumbuka ni town, wale watu wa mizigo wanakuja kuweka mizigo yao hapo. So wakati ninatoka na wao kwa nyumba, wanasema, "Bro bana, hawa warembo wote, si utupatie mmoja, tupatie mmoja.
Tuachie mmoja." Hawaelewi.
So it was challenging to me. Ikabidi nikatafuta njia ambayo sasa nikaomba tukatafutiwa nyumba mbali sasa. Na tulipotafutiwa nyumba mbali tukahama sote. Tulipohama sote tukaenda tukapata nyumba kwa jamaa fulani alikuwa pastor. Na huyu jamaa naye aliaga. Alikuwa anatoka Kakamega huko. So tukakaa pale Kiwandani pale.
Pale mlikuwa mnaishi pale kule kiwandani huko?
Huyo jamaa aliaga. Lakini na huyo mtu pia alikuwa mtu muhimu sana kwa maisha yangu. Kwa sababu tulipoenda pale, Huyu jamaa akatuona tunaishi venye tulikuwa tunaishi, na yeye nyumba yake ilikuwa hapo. Sasa akataka kujua ni nini kenye kinasababisha kwamba tunaishi venye tunaishi.
Bado mmeenda huko watatu?
Tumeenda watatu. Unaona? So nilipomwelezea kwamba ni changamoto, kwamba hatuwezi tukatafuta nyumba tukakaa kando kando. Akaniambia kwa sababu mimi nina wasichana watatu na nina kijana wangu mmoja mdogo na nyumba ni kubwa, sasa wewe usikae hapo. Nimekuchukua leo kama mtoto wangu, nataka uje ukae hapa kwangu.
Na huyu kijana.
Chakula na huyo kijana. Chakula ukitaka utakula kwangu. So that is how sasa nikatoka nikawa ninaishi kwa huyu mzee.
Room next.
Room. Sasa yeye alikuwa na nyumba kubwa kabisa.
Oh, okay. Oh.
So nikawa ninaishi hapo. So tukakaa hapo mpaka nikamaliza fourth year. Lakini sasa hapo kidogo mbele mbele mambo yalikuja yakabadilika. Because out of nowhere kuna an organization yenye nilikaribishwa na mwalimu wangu inaitwa YoungLife Kenya. So hii organization tukaenda na wakawa wametoa a window ya kusaidia wale watu wenye ambao walipita na wanatoka katika familia zisizojiweza. So I and my sister tukapata sponsorship. Tukapata sponsorship ya. Na hiyo sponsorship ilikuwa ni full sponsorship, tunalipiwa kila kitu. Sasa that is third year.
Third year.
Tunalipiwa kila kitu and at the end of the month tunapatiwa pocket money 5,000. And that is how my life changed.
Wow.
Yeah. So mpaka sahi, and I really thank God for that organization, because if it were not for it, I don't know. Because maisha yalikuwa yamenishinda.
Yes,
Yeah.
Buda, uko na story mrefu, Buda. Uko na story hata hivi sasa sijui kipindi kina tayari tukiachia hapa, yani hii story tayari. But it's interesting. Nilikuwa niulizie about your organization, the next thing, and it's good that umeitaja. YoungLife Kenya, what do they do? Ama ni bado hiyo na inaendelea bado?
Yeah, so Yeah, YoungLife Kenya iko mpaka saizi iko inaendelea. Hili ni shirika la Kikristo. Na shirika hili la Kikristo kazi yake kubwa ni kuleta vijana waliopotea huko nje ambao bado hawajamjua Mungu, wamlete kwa Mungu ili wabadilishe mienendo yao, wawe ni watu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu.
Tunaweza sema hiyo saa ulikuwa umepotea wakakuleta?
Sikuwa nimepotea kwa sababu niliporudia Mwakitau Secondary mambo yalikuwa tofauti. Unaona? Lakini nilienda pale sasa nikiwa nimekuwa introduced kama leader, because ndio huu wakati sasa ilikuwa inaanza Taita Taveta.
Oh, Young Life.
Young Life.
Okay.
So tukawa watu wa kwanza kuianzisha Taita Taveta. Unaona sasa? Yeah, so that is it.
Okay. Nauliza kwa sababu because I had an experience, because while we were there, nilishawahi kuja kwa one of those events. Nakumbuka mlikuwa mnafanyaga camps. Kuna time nilikuja huko, ilikuwa ni Kuna time ilikuwa hapa Kaloleni.
Sokoki.
There was a school ilikuwa hapo, hiyo time mlifanya camp.
Inaitwa St. Mbatha.
St. Batha.
Yes, it's a private school.
Ah, yeah. Nakumbuka hiyo ni hapo. So the students wenye huwa wanakuja ni wale huwa wamekuwa picked wasaidiwe, ama how do you organize hizo events mpaka maybe on August wao watu wakuje and all that?
So kuna camps tofauti. Kwanza kuna sports camp, kuna traditional camp na kuna high school camp. Hii ya high school camp ni wanafunzi wa high school ambao zaidi tunawachukua. Na unajua hatuwapeleki tu hivyo. Tunaanza kwanza, tunaenda shuleni, tunaongea na wao. Tukiongea na wao baadaye baadaye sasa tukiona sasa wameanza ni watu wenye ambao wanaweza wakataka kubadilika, tunawachukua sasa tunawapeleka camp. Tukiwapeleka camp pale sasa wanaenda wanafunzi wanakuwa introduced to God. Wakikuwa introduced to God wanabadilika. Hawakui kids tena, wanakuwa campaigners. Unaona? So tunasema hao ni campaigners sasa ambao wameenda wapi? Huko chini sasa camp. Sasa ndio baadaye sasa wanabadilika, wanakuja wanakuwa sasa viongozi, campaigners of Christ.
Oh, okay.
So, yeah, that is it. So ukiona wanafunzi wako pale wengi huwa ni high school kids. Na si lazima iwe high school. Hata kuna wengine ni vijana wadogo wadogo huku nje ambao wamepotea. So hao ndio watu tuna reach out to, tunawaleta to God. Because hii life ya sahii ukiangalia without God hakuna chochote unaweza.
Sure.
Yeah.
You still work with the YoungLife?
Yes, I still work with YoungLife up to today.
At what capacity, say?
I'm a neighborhood team leader. Neighborhood team leader. Na saizi niko huko Taveta ninashikilia sana.
Oh. Mtu akitaka kujoin ama how do you reach out, ama mtu anafanyaje?
Haina registration.
Kama ako na interest na hizi vitu.
Haina registration. So Sasa kama wewe kama wewe
Kama mimi niko interested sana kukuwa sponsored, kama maisha yakinilemea hivi, naweza vile ama wanajuaje?
Sasa si eti kwamba si eti unaingia pale ukitaka ukuwe sponsored. Kumbuka wewe kama sasa wewe unaenda kama leader. Unaona? Because sasa wewe ni mtu mwenye ambaye I'm assuming kwamba wewe you are somebody who knows Christ. And by virtue of how I know you, najua you are somebody who knows Christ. So wewe tutakupeleka training, tutakupeleka training on how to be a leader na uelewe what Young Life is and what Young Life stands for.
That's a right assumption. So the core values of Young Life.
Yes. Na sasa ukienda pale, si eti kwamba unaenda kukuwa sponsored. Unaenda pale as a volunteer leader.
Oh.
So hii ya kukuwa sponsored is just an incentive. Ni kama sasa umejitolea useme, mimi nataka bro nije ni wasaidie kulima kwenu.
Oh. Oh.
So utaenda tuje tulime tulime tulime, lakini mimi najua hunipi chochote. Unaona? So baadaye sasa wewe ndio unaweza ukafikiria uone, ah, wacha huyu jamaa nimpe kitu fulani, lakini mimi sikutarajia.
Ametusaidia. Oh.
Yeah, so huwa hatuendi pale tukisema kwamba there is something like sponsorship sijui nini.
Tapata.
It's just luck tu.
Okay.
Na mimi kwangu naona maybe it's just God. Yeah, it's God.
Alikumulikia.
Ni Mungu alinimulika.
Wow.
Yeah.
Your journey has been through many hands.
Yeah, true.
Umepatana mikono mingi ambayo imekusaidia at different times, wamekushikilia and all that.
Yeah.
And of course at the end of the day we say, vile unasema tu ni Mungu, tunaweza sema alikuwa ameplace watu kadhaa katika different corners.
Yeah.
Ukienda ukiona umebanwa sana, unakuta kuna mtu amekushika mkono hapo akaku nini.
Yeah, true.
And I don't know kama kuna time specific unaweza sema, hapa nilikuwa nimeona nini hii imenifikisha pabaya.
Yeah.
With all the nini, with all the efforts uliweka mpaka ukafika Pwani University, by that time the main challenge ulipitia sana university ilikuwa ni gani?
Okay, so the main challenge ilikuwa ni kwamba, kumbuka nimesema I used to live with my sister.
Okay, yeah.
Na mostly parents huwa hawajui ni nini kenye kinahitajika campus. Unajua campus kuna printing, kuna nini.
Unaenda unapangwa pale unaishi.
Kiwandani tulikuwako tunaishi ni mbali. So wao walikuwako wanajua hawa watu nimewapeleka shule, what is needed is food. So unakuta wakati mwingi pesa zilikuwako zinatumwa kwa dadangu. Mimi situmii chochote. That is sasa first year, second year. Unaona? So unakuta sometimes ninainama campus, unashinda tu njaa. Ukisikia njaa unaenda kwa wifi.
Hii matokeo ni ya kuinama sana miaka mingi.
Hapana, hii ni ya ukoo. So that time, by the way, hata in fact nikaenda nikatafuta kazi, nikaandikwa kazi kama mwalimu.
Okay.
Kuna shule hapo karibu na Pwani University inaitwa Kilifi Mixed. Yes, I've worked there.
Okay.
Na bwana mmoja alikuwa anaitwa Chai. So I used to work there for food because huyu jamaa alikuwa halipi, but I knew nikienda pale nitakula, nitapata chai rangi break time, na vile vile nitapata andazi hapo lunch time, nitapata chakula jioni nikifika, at least niko na dadangu hapo hivyo atapika chakula, tutakula.
Utakula.
But also my sister naye alinisaidia sana because she used to understand me.
Okay.
So hata akitumiwa kakitu ananiambia, "Sasa we bro, fanya hivi, hii nenda ukule, hii utaphotocopy," etc.
Wow.
Yeah.
Sister yako ako wapi sasa?
Sistangu ako Mwatate, yeye ameajiriwa na hiyo Young Life. Yeah.
Mtu anaweza ajiriwa kabisa as a leader ama?
Yeah, unaweza ukaajiriwa. She's now an area director. Yeah, area director Voi.
Oh, okay.
Yeah. So yeye ameajiriwa sasa kabisa. Yeah, ameajiriwa kabisa. Lakini kumbuka nilisema si eti unaingia ili upate kitu.
Upate kitu.
Yani it just happens.
It happened kwamba alipata hiyo nafasi ya.
It's just luck. Yeah.
Wow. But she also studied education.
Yeah, she studied education, actually English literature. She's a teacher by profession.
By profession. Okay.
Lakini yeye ameingilia hii NGO. Yeah.
Oh, sana. Okay.
Yeah.
Education huko unasomea nini?
Nilikuwa nasomea kuwa mwalimu wa Kiswahili and Geography.
Kiswahili.
Mimi ni ule mkereketwa wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Na ndio maana yake unaona zaidi mimi napenda kuongea Kiswahili sana.
Wahenga wanashangaa.
Wahenga wanashangaa, hawaamini.
Hawaamini.
Kijana anaangusha Kiswahili kweli kweli.
Ah, manze, very interesting.
Yeah.
Tukiwa campus, bro, you had a certain quality ya mtu ambaye amenyamaza, amejitenga.
Yeah. Yeah.
Tutarudi hapo kwa huyo mtu watatu ambaye mlikuwa mnasema mnaishi naye baadaye sana.
Yeah.
Usijaribu kusema kitu mpaka nikuulize.
Sawa, sawa.
Lakini tulikuwa na leadership organization, tulikuwa na the Pwani University Taita Taveta Student Association.
Yeah. Yeah. True, true.
Na hata nilikuwa na balozi hapa the other day. Balozi was one of the leaders at some point. I was also one of the leaders, nilichaguliwa hata organizing secretary capacity. Tulikuwaga na kina Ndovu, ashaikuwa chairman and many other guys. Kwa hizi vitu hakuna time ulikuwa umewahi tokea kama mtu ambaye ako interested na any type of leadership. Ulikuwa kinda introverted. Hii ari ya kuwa kiongozi imeanzia wapi? Imetokea wapi?
Okay. Actually mimi nikiwa campus nilikuwa a very quiet guy. Nilikuwa si mtu wa mambo mengi. And okay, si eti kwamba nilikuwa nimenyamaza sana, but I had a small circle. Na pia kuna vile ambavyo mimi nilikuwa tu napenda tu kukaa mwenyewe mwenyewe sana. Lakini baadaye sasa tulipokuja tukatoka campus, nikaja nikaajiriwa. Lakini although before that, si nikwambia nilisoma Mwakitau Secondary. Mwakitau Secondary also helped me katika leadership because I was the school president.
Oh, at some point.
Yes, niliporudi pale nikakuwa school president. So ikanifanya nikuwe somebody who can talk. Unaona?
After kunyamaza kule dokta, Mwakitau ikakupatia nafasi ya kuongea, sauti yako isikike.
After kunyamaza doctor, Mwakitau ikanipatia nafasi ya kuongea kiasi. Yes. Alafu apart from that, the same Mwakitau pia nako tangu nimalize form 4 niliajiriwa mpaka nikawa tukifunga shule naenda kufunza. Tukifunga narudi kufunza.
Oh.
So pia nayo ikanifanya nikakuwa somebody who is very very courageous. Then apart from that, tulipomaliza sasa nikaja nikaajiriwa Mari Girls. Unajua mimi ni mtu mwenye ninapenda kuona mambo yako sawa. Yeah. I like seeing things straight. I'm a very straight guy. Kwamba ni hivi ama hivi. So sijui maybe hapa Mari Girls nikifunza they saw that quality because niliambiwa na nikachaguliwa kwamba nikuwe a form principal. Yeah. So nikakuwa form principal hapo, nikapambana, nikapambana.
Under BOM?
Yeah, under BOM. Nikapambana, nikapambana. And then after that nikatoka.
How long did you stay?
3 years.
Mari Girls.
Yes.
Okay.
Yeah, nimekaa Mari Girls for 3 years. Then nikatoka, sasa hii JSS ilipokuja, ikanipata nikaingia huko. Lakini kama venye nimekuambia, I'm a very straight guy. Mi ni mtu mwenye napenda nione mambo yako sawa. Sipendi kuona watu wakiumia. So hiyo inanifanya ninakuwa so vocal. Nikiona mtu anaumia ni mtu mwenye napenda kuzungumza sana. Ni mtu napenda kuhakikisha mambo yako. Kumbuka hata mimi nilisaidiwa. Kwa hivyo kule kusaidiwa kulinifanya nikakuwa mtu mwenye ambaye pia mi napenda kuona watu wako sawa. So tulipoingia JSS, kumbuka tulikuwa na wenzetu wako on internship. Na nikawa ni kati ya watu wenye ambao tunaongea sana, tunasukuma sana kwamba kukuwe na kuna confirmation ama kusikuwe na renewal. Lakini mimi niliingia kama PNP. Tayari nilikuwa nishaajiriwa cohort ya kwanza, nikaingia permanent and pensionable.
Mara ile wakiingia cohort ya kwanza mliingia PNP wewe. And pension.
So kutokana na kule kuongea sana, walimu wenzangu nao pia wakaniamini. Waliponiamini, wakanichagua nikakuwa chairman JSS.
Okay.
Yes. So I was the first chairman JSS Taita Taveta County.
Chairman under which wing?
JSS.
So JSS ilikuwa imetengeneza muungano wake?
Si muungano. Ilikuwa tu ni ile walimu wamekaa pamoja, wameunganishwa pamoja na matatizo yao.
Walimu wa junior school.
Sasa tukaketi tukasema ili tuweze kusonga vizuri, wacha tukae na mmoja wetu tumweke kama chairman, vice chair.
Ni welfare ama?
Si welfare. Ilikuwa si welfare. Ilikuwa tu ni ile kwamba ya kutusaidia because that time teachers were going through challenges.
Platform.
Kwa mfano unakuta walimu wanainama, hakuna chakula because kulipwa 17,000 as a teacher, that is little money.
Okay.
So wakanieka hapo. So initially mimi nikiingia kama chairman, niliingia ili tusaidiane na wenzangu kulainisha mambo kwamba walimu wasifanye nini, wasiteseke. So tukawa tunafanya michango. Mwalimu akiwa na tatizo ananitafuta as the chairman. Naenda kwa group naambia walimu wenzangu wa JSS, mwenzetu kutoka hapa hivi Gimba Primary and JSS ako na changamoto hii, tunaomba tumsaidie. So tunamchangia huyu mwalimu, tunamchangia, tunamtumia pesa at least ajisustain.
Gimba is a real school, si ndio?
Yeah, it's a real school. Lakini haimaanishi kwamba tulisaidia mwalimu kutoka Gimba.
Oh, ni mfano tu umeitaja.
It's just that nafikiria kutembea hayo maeneo.
Oh, okay.
So nimeitaja at least niwatayarishe walimu kwamba nitaenda.
Ndo wajue unakuja. Oh, umekuja hapa kufanya nini, siasa kweli? Okay.
Unaona sasa?
Ah, okay.
Yeah.
Eh?
So tukaanza hivyo, tukang'ang'ana, tukapambana, tukawa tunasaidiana. Labda kama mwalimu amejifungua, tunamchangia, tunamsaidia. Sasa kukaja kukatokea na changamoto.
Na hapa sasa ndiko nilikomaa kabisa. Sasa tukawa tunasema tunasukuma confirmation. Mimi niko PNP na wenzangu wako internship, tunataka wakuwe confirmed. Na unajua intern teachers are not recognized by the union.
Oh yeah.
Yeah. Na sasa singeweza kusema sitaki. Mimi nilisaidiwa na siwezi nikakubali wenzangu wakafanya nini? Wakaumia. So nikakuwa chairman maandamano. Tukaanza demonstrations.
Na uogopi?
Siogopi chochote kile. Mimi ni mtu mwenye ambaye napenda, like I've said, I'm always a very straight man.
And an activist.
Yes, social activist. Nikiona mtu anaumia hapo hapo ndio niko katikati. Unaona? So tukaanza hizo demonstrations zetu. Tukaenda Voi, tukakuja hapa Mwatate.
Hiyo ni after one year ya watu kufanya internship.
Hata one year ilikuwa haijaisha.
Haikuwa ilikuwa towards the end of that year.
Ilikuwa towards the end of that year. So tukaendelea kusukuma, tukasukuma, tukasukuma. Mpaka baadaye sasa huko kusukuma na huko kuongea na huko kutangamana na walimu pamoja na wengine, sasa kukanifanya nikakuwa ni mtu mwenye ninaongea sana. Unaona? Because unajua being a chairman ni kama watu wengi wanakuangalia. Unaona?
Unatuongozaje? Twende direction gani?
Unaona? Na nafikiri pia nishukuru kwa sababu moguls nao pia walikuwa ni watu imara sana. Kwa sababu mimi niko PNP, kumbuka. Na saa zingine kutoka shuleni siwezi nikatoka shuleni wakati kazi haiko. So we used to coordinate na wenzangu wa Taveta wakiwa wanakuja. Na KUPPET nayo that time, and I'm sorry to say this, walikuwa hawataki kutushika mkono sana. So kukatokea na walimu wengine wakawa, unakuta kama kuna walimu ambao hata walikuwa wanaitisha media kama wao peke yao. Mtu anasimama anasema mimi nataka media niongee kuhusu confirmation. It was tough. It was tough. Na kulikuwa na casualties, ijapokuwa baadaye mambo yalikuja yakabadilika. So that made me grow. Then nilipotoka hapo nikaachana sasa, nikasema mimi nimetosheka, nikarudi Taveta. Unajua charity begins at home. Nikasema wacha nikalainishe mambo Taveta.
Kwa hivyo hizi activism zote za hiyo time zilikuwa zina happen around Mwatate Ama oh, around Okay.
Around the whole county. The whole county. Yeah. So nikasema wacha nirudi Taveta. Taveta tulikuwa na changamoto sana. Unaona? Kati ya changamoto hizo ni michezo. Walimu wa JSS walikuwa wanatengwa sana kwa michezo. Una train team, ukifika mahali unaambiwa rudi darasani. So Inaenda na mtu mwingine.
inaenda na wengine.
So mi nikarudi Taveta. Kurudi Taveta pale kule kuongea kwangu, tumeenda meeting, tunaongea tunaongea, walimu wakaona kwamba huyu jamaa huyu, hii michezo imekuwa mwiba, si kwa walimu wa JSS peke yake, lakini pia primary. Kulikuwa hakuna post inaitwa vice secretary. Wakasema sasa wewe ndio vice secretary. So nikaingia kama vice secretary KIPSA Taveta sub county. Baadaye baadaye ikaja ikabadilika, kukaletwa post inaitwa organizing secretary. Na tulipokuwa hapo kama vice secretary tulisukuma mambo sana. Actually in the whole county, Taveta sub county ni kati ya sub county zilizolainika kwa mchezo. Yeah. So baadaye kukaletwa post ya organizing secretary. And walimu wakanichagua, wakasema hatutaki mwingine, tunaamini huyu kijana. Nikapewa hiyo nafasi. Yeah. Apart from that kuna activism zingine. Kwa mfano unakuta kama mitihani ilikuwa kwa inanunuliwa, sisi tumezoea high school tulikuwa tunatunga zetu. Mitihani ilikuwa inatoka kwa MP. I had to write a letter nikishikana na wenzangu kina Kidhokilo, kina Clinton. Tukaandika barua tukisema, bwana we mbunge, focus na kusaidia mwananchi, mambo na mitihani achia mwalimu. Wacha mwalimu
Mbunge wa Taveta alikuwa anapeana mitihani?
Ni yeah, alikuwa ametafuta hii printer kubwa ya kudistribute mtihani Taveta sub county yote.
At a fee?
No, free of charge. Yeah, it was a good initiative. Lakini kumbuka, Yeye alikuwa na regulate, lakini alikuwa na watu wake wa mkono.
Nani alikuwa na regulate?
Unaona? So tukaandika barua na baadaye ikazaa matunda because kukakuwa na JSS teachers wenye ambao waliwekwa katika hiyo setting panel ya mitihani.
Oh, so you didn't want to kill the initiative, but you wanted to So that mitihani isikuje ambayo watu hawajui walimu wamefikia wapi.
It to be better. Na ikuwe teacher centered na learner centered.
Na learner centered.
Unaona?
Kwa hivyo ya kwanza ilikuwa haina changamoto kwamba
Ya kwanza ilikuwa na changamoto kwa sababu unakuta hata mitihani inatungwa, mwenye anaset hajui amedownload mahali, labda ni unakuta umefunza kitu lakini mitihani imekuja ya grade 6 ama imekuja ya mbele ambapo wanafunzi hawajasoma ama hata haijaangalia curriculum design.
Mwenye ana set. Na pia curriculum vile ilikuwa ina change kila time.
Yeah, true. Yeah, so tukasukuma, JSS teachers wakakuwa katika assessment panel na out of that walimu wakaanza kuseti mitihani yao. Ni mambo mengi sana ambayo tulifanya na nashukuru Mungu kwa sababu hii sauti, the courage yenye amenipea, nimeona kwamba na kutoogopa kumenifanya mpaka Mambo mengi nikishikana na wenzangu yamesonga.
Wow.
Yeah.
Will I be safe to say kwamba the experience yenye ulipitia Dr. Agri ilikufanya ukasema nisiwahi jikuta niko mahali ambapo aidha mimi nimefinyiliwa nisiongee au nisione mtu mwingine amefinyiliwa na asiweze kujiongelea?
Very true.
Sio?
Hiyo experience ilinisaidia sana. And apart from that also I'm a good reader. Mimi ni mtu napenda kusoma sana. Wakati wangu mwingi huwa ni mtu mwenye niko tu na vitabu ninasoma.
Hata miwani inasema.
Yeah.
Hii miwani si bure.
Na kuna kitabu kimoja napenda kusoma cha jamaa fulani ambaye this guy is a unionist by the way and an activist. Alisomea kuwa mwalimu na kuwa lawyer kutoka Brazil. Province inaitwa Recife. This guy is a unionist. Na saizi hata union zenye unaziona, ideas nyingi wanazinunua kutoka kwa huyu mtu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Paulo Freire.
Okay.
Paulo Freire. Yeah. Huyu jamaa aliandika kitabu chake na hicho kitabu hilo jina linanitoka kidogo.
Oh, okay.
Linanitoka kidogo, lakini as we proceed likija nitakuelezea.
Oh, amazing.
Yeah. So hiyo kazi zake pia zikanifunza mengi kuhusiana na kuwa mwalimu. Kwamba nikiwa mwalimu haimaanishi sasa kwamba ati being noble ni nyamaze. Kuwa mwalimu ni kwamba uhakikishe unasimama na wenzako, uhakikishe unatetea, uhakikishe hakuna mtu anadhulumiwa. So this guy also inspired me kukua venye niko saizi.
Wow.
Kwamba nihakikishe kwamba wenzangu wako sawa, nihakikishe mambo yamenyooka, na mimi mwenyewe nihakikishe nisiumie. Yeah.
Amazing.
Yeah.
With all these things you're doing na walimu na kuungana nao na kutetea na haya mambo yote, kila mwalimu anakubaliana na wewe ama kulikuwa na wakati kuna discrepancies? Maana if I don't think I have my nini right, ama kuna kitu utancorrect kama niko wrong. Kuna wakati niliingia, unajua mi JS nimekuja baadaye after mambo yametulia tulia, mi sipendi vurugu sana. Nilijitenga nayo kidogo, nikasema nyinyi mkimaliza hizi vita mimi nitaingia tu, napenda amani.
Tutakutana. Yeah.
Nikiingia wakati kuna amani. Kwa hivyo nimekuja pale nikapata mmesonga, mambo haya mmesongea.
Yeah.
Kuna mahali nilikuta kama sijui groups umetolewa na nini, ulikuwa umefanyaje hapa?
Yeah. Kuna changamoto, unajua wakati mwingine ukiwa uko hapo mbele.
Hata baada ya kupigania hivi vyote wajamaa wakaamua kukusabotage.
Sasa challenge, kulikuwa na slogan inaitwa Pumpkins. Pumpkins walikuwa ni wale watu wenye ambao wakati watu wanagoma wanaenda strike, wao wanabaki shule.
Okay.
Yeah. So there was one demonstration ambayo ilifanyika Mwatate ambayo mimi sikuwa. Na sikuwa kwa sababu gani? Already ilikuwa imeanza kuniletea shida kazini na nikawa hata nimeanza kukua threatened.
Kwamba
Kwa nini ninahusika na mambo ya demonstrations na mimi niko on permanent and pensionable?
kabisa.
Unaona? So even though nilikuwa nimefanyika hivyo, I used to do all the, because I have a motorbike that time, naitumia na fuel naleta wajamaa wanakuja huku. So watu walipokutana, I don't know what happened, but they saw that maybe nilikuwako nimeacha kukua mstari wa mbele. Unaona? So nimerudi nyuma kidogo, which was not true.
Nimerudi nyuma.
Actually nilikuwa hapo mbele kabisa. Unaona? So ikaanza kuleta issues and they saw it fit kwamba wa form something different. Unaona? So and wakazungumzia about sasa ibadilike ikuwe now a real welfare.
Welfare.
Yeah. So iliposemekana inabadilika ikuwe a real welfare, and there were so many attacks actually on me personally. And unajua sasa I'm a married man and my teacher is a JSS teacher.
Your wife.
Yes. Akawa anaumia sana. Na ili nimuondolee huo uchungu, actually sikuondolewa kwa group. Mimi nilikubali kwamba sawa, wakati wangu umeisha, but thank God tumefika mahali.
Ukaondolewa kwa leadership.
Nikaondolewa kwa leadership, alafu na mimi nikaondoka kidogo. Ndio sasa nikakwambia nikarudi Taveta sub county, niende nikafanye kazi pale.
Oh, okay.
Yeah. So nilipotoka hivyo, ndio sasa ikabadilika. Sasa haikuwa sasa tena county leadership tu hivyo, ikabadilika ikakuwa welfare, the JSS teachers welfare.
Oh, okay. Welfare.
And juzi my brother Balozi alikuwa hapa and he's doing a very amazing job on the welfare because he's now the chairman.
On the welfare.
Yeah.
Okay.
So nikajiondoa. Actually nilitoka group, not because kwamba nilikuwa nataka nitoke. Mimi ni mtu napenda sana walimu, but nilitoka because of my wife.
Okay.
Nilitaka asitatizike. Na unajua mimi nikiwa hawamwattack yeye, wananiattack mimi.
Watu walikuwa wanamwattack yeye. Personal, but
Unaona? Na unajua nikiwa mahali mimi ni mtu siwezi nyamaza. Na nikiwa mahali lazima mambo yanyooke. So I used to talk. I be attacked. Mi sioni shida because attacking me, it's not a problem. Unaona?
Mti mzuri wenye matunda unarushwa na mawe.
Unarushiwa mawe. Unaona? So ile tu nimwangalie, unajua sasa when you marry you become one body.
Ni kweli.
Huwezi ukakubali mwenzako asikie uchungu. Nikajiondoa kidogo.
Okay.
Yeah, nikajiondoa kidogo. At least naye akatulia tulia.
Okay.
And
Hiyo time ama hiyo time yeye pia alikuwa intern.
alikuwa intern.
Oh.
Yeah, yeye alikuwa intern.
Ama nguvu nyingi pia ulikuwa unapata ya kupigania bibi.
Hapana. Hapana. Hata si because yeye nilikuja kumpata katika huo mchakato wa kupambana.
Hata huko umeifikiria hivi. Kwa maandamano.
Kwa
Unasema huyu vile unarusha hii jiwe, tunaweza rusha mbali, tunaweza enda mbali.
Yeye si kwa maandamano as such. Lakini unajua ya Mungu ni mengi.
Okay.
Acha nitaongea about that next time.
Ah, nice.
Unajua nitakuja hapa, hizi story ni mingi. Nitaongea about that next time.
Oh. Ah, that is interesting, bro.
Yeah.
That is interesting. Nilikuwa na balozi, as you have said.
Yeah.
Yeye ndo alituanzishia kipindi and he of course he's doing good. Nini? Nilimuuliza swali ambayo aliniambia ninaweza direct kwa watu ambao watakuja specific for this seat.
Yeah. Yeah.
Before nikuje kwa hilo swali, why did you decide to run for this specific seat and why now?
Okay.
Mbona hamkusema jamaa wacha tungoje tuone vile mambo yanaenda, alafu ndo maybe baadaye tuje kuingiza kichwa?
Okay. So mimi kuingia kwa hii seat, actually, like I started saying, I'm not a politician and I don't like politics and I'm not inspired by politicians because mi huona politicians kama ni waongo.
Okay.
So I did not want even to get into corporate politics. Mimi ni mtu mwenye nilikuwa nataka kufight nikiwa wapi? Kwa ground.
Nje.
Nikuwe kule chini. Lakini nikaona maybe for me, nikajaribu kuangalia, nikaona there was a gap yenye ambayo mimi naweza nikafeel katika union. Walimu walikuwa wameanza kufinyiliwa sana. Na unajua sisi JSS teachers, our challenges are unique. Unaona? Na maybe nitazungumzia about those challenges wakati tutakuwa tunaongelea hapo. So nikaona naweza nikasukuma ili tubadilishe hadhi ya mwalimu, na si JSS peke yake, mpaka senior school.
Okay.
So huo msukumo na zile gaps zenye niliona, so I rose as a candidate to fill gaps. To fill gaps zenye ambazo nimekuwa nikiziona katika union. Kumbuka tangu tukiwa maandamano, I have been interacting with these unionists, au watu wenye walikuwa wamechaguliwa kwa union. So I realized there were gaps there. Na nikaona maybe such gaps naweza nikazifill. And that is why later, although it was not easy, I got friends who also inspired me. Teachers, JSS teachers, wakanambia, bro, we simama, tutakuunga mkono. So ikakakaa hivi, nikaja nika declare interest. Nikasema, okay guys, naombeni support yenu. Kile tulifanya huko nyuma, nguvu haikuisha. Bado niko ulingoni, nina nguvu. Naombeni mnipe hii nafasi. So that is how I found myself as an aspirant or a candidate for the position of the assist, sorry, for the position of the secretary junior secondary.
Hii post ilikuwa ama was it created recently?
It was created recently. Kumbuka tuna secretary tertiary kwa wale walimu wa colleges, secretary secondary, walimu wa secondary school. Then because sasa JSS teachers are also KUPPET members, tukaletewa sasa hii position ya secretary JSS.
Secretary? Yes.
Yeah. Ambayo sasa mostly ni kudeal na welfare ya JSS teachers.
Was this a seat created to kunyamazisha watu wa JS?
No. Ilikuwa ni seat, okay, somehow tunaweza tukasema hivyo, lakini
Mfeel kama mmekuwa incorporated.
okay, kusema hivyo pia itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu a JSS teacher can go for any post, hata executive secretary.
Oh. Oh, okay.
Unaona? But this was something new that was introduced.
Because of the specific nini incorporation ya okay.
Because yeah, exactly, yeah. Na because sasa tuko na our unique challenges, hatuwezi tegemea huyu secretary secondary. So wakatuletea secretary JSS.
Oh, okay. Highlight hizo unique challenges sasa za mwalimu wa JS zenye amepitia so far, kama kuna zenye zimeshughulikiwa ama kuna zenye bado zinafaa kushughulikiwa na zenye wewe una feel lazima zikuwe addressed.
Yeah. So challenges zimekuwa nyingi, hii safari haijakuwa rahisi. Number one challenge kubwa yenye ambayo mostly sisi JSS teachers tunapitia, kuna kitu tunaita CPG, the Career Progression Guidelines. Hii CPG ni nini?
Ukiangalia mwalimu wa primary anajua akifika C3 anaweza akakuwa maybe senior teacher. C4 anakuwa deputy, C5 etc. Same thing to a secondary school teacher. Lakini for JSS teachers that is not there. Unaona? So we are just teaching but we don't know where we are. And the union hawaelewi ni nini tunapitia. Unaona? So that is number one challenge. Challenge ya pili yenye ambayo tunapitia pale chini nilitaja hapo mbeleni ni michezo ambayo tulipambana Taveta sub county. Lakini ukija kwa county those challenges are still there. Unakuta mwalimu wa JSS umetrain team, umechaguliwa kama official, ukifika pale county unaambiwa sasa wewe nenda uka officiate primary. Remuneration yenyewe ni pesa kidogo, unapewa 100 kwenda kusimamia mchezo. Unaona? So and apart from that, ikifikia labda kwenda regionals unakuta mostly JSS teachers wametolewa. Wanaambiwa nyinyi rudini shuleni. Hiyo nafasi inapatiwa mtu mwingine. So that is another challenge. The other challenge tena.
So, sorry, nitakukata hapo. On the same, the other day I realized the body inasimamia michezo ya primary inaitwa?
Yeah.
Iko na jina fulani.
Inaitwa the recently imebadilishwa ikaitwa KIPJISA.
KIPJISA, so ime incorporate JS.
JSS, yeah.
Does that help?
No, it is not helping. And nasema hivi from a point of experience as the organizing secretary Taveta Sub-County, a JSS teacher can only vie for the position of the organizing secretary. Huyu organizing secretary hana roles. Tuliuliza tukaambiwa kazi yake ni kupangapanga meza na kumaki uwanja, kuleta maji na kumaki uwanja.
Kuleta maji.
Lakini ikija pale sasa kwa slots where it matters, budgeting where it matters, budgeting uko tu pale uonekane.
Budgeting.
Lakini where it matters sasa kama kuallocate slots za officiating na kutafuta officials, ni secretary anafanya. Na secretary ni our colleague huku kwingine.
Oh, okay.
Unaona sasa? So that is a challenge. Alafu another challenge ni kwamba the administrative structure ya primary haiallow mwalimu wa JSS kugrow. Kivipi? Tuseme for example, Roger, in the school you are maybe labda uko katika shule unafunza. Unaona? Deputy amepigwa transfer. Hapo kuna chance imebaki ya kuwa acting deputy, si ndio? So hii post itakuwa filled na mwalimu kutoka hapo shuleni. Na unajua hii acting post position sahii ukipewa barua ina points nyingi za kugrow. Lakini wanaangalia nini? Experience and the length of you serving TSC. In my station kwenye nafunza kuna walimu wamekaa hapo normal classroom teachers for more than 12 years.
Primary.
Primary. So hii chance ikitokea, in as much as niko competent, unajua siwezi pata. Unaona?
Sababu ya miaka yako.
And that is why, and this is very important, that is why mimi huwa ninasema na ninasema wazi, the only thing that can help a JSS teacher is only autonomy. Autonomy in JSS. Autonomy. Na mimi nikiingia kitu cha kwanza nasukuma ni autonomy.
Autonomy inamaanishaje?
Autonomy ni kwamba JSS ijisimamie yenyewe, ijitegemee yenyewe, ikuwe na administration yake.
Ikuwe na administration yake.
Because tukikuwa na administration yetu ni kumaanisha kwanza tutakuwa na CPG. Ni kumaanisha games tutakuwa independent. Ni kumaanisha hii structure administrative itakuwa better kwetu. Kwa sababu gani? Tutakuwa sote tumeajiriwa wakati mmoja. We have unique characteristics. So nikiwa ninaenda interview kama mwalimu, nitakutana na watu wenye ambao tuko pamoja, tunaweza tukapambana uwanjani. Unaona? The other challenges ni kama mitihani inanunuliwa. The other challenges ni kama unakuta maybe, though in not all in our boys are good people, lakini in other areas kuna hizi vita between the primary teachers and the JSS teachers. Kuna harassment, intimidation. Unajua sasa mwalimu hawezi fanya kazi mahali kwenye ambapo hana amani. Issues like internship. Unajua there is a difference between being an intern teacher in primary school and in secondary school. Primary tunachanga mpaka chakula, bro. Unaona? Tunachanga mpaka chakula. Secondary pale utakula. Nilikuwa Mary Girls pale, hata nilikuwa sitaki kutoka kwanza. Mnapewa chakula sapa, unakula shule, breakfast, lunch, chai ya jioni, uko na gasi hapo unajipikia, lakini kule unachanga with 17,000 nyumba.
Asubuhi mpaka jioni. Chai.
What can you do with that money? Nikisimama naweza nikazisukuma mambo yakabadilika. Yes.
Let me rudi hapo kwa autonomy.
Yeah.
You are part of the team yenye ilienda State House?
No.
Hukuwa?
Sikuwa State House kabisa. Sikuwa State House.
Kwa nini bana?
Unajua, okay, si eti kwamba kulikuwa na sababu, but in as much as mimi maybe ninapenda walimu, napenda kusukuma, haimaanishi kwamba chochote kenye ambacho kinafanyika, maybe I'm better than others. We are equal, we are all JSS teachers, we are all maestros.
Okay.
So chance ilipopata mwingine, mimi nikasema thank you very much. At least JSS imewakilishwa.
So mimi sikuenda State House.
I thought wale jamaa walienda ku champion for autonomy pale, lakini wakarudi bila autonomy.
Walienda.
Ama ilikuwaje?
Lakini kumbuka KNUT nao pia hawataki. Hii pesa inaingia primary ni mingi.
KNUT haitaki.
Haitaki.
Na KNUT
Because watu walipokuwa wanaongea, KNUT walisimama wakasema hatutaki. Na kukakuwa na chaos. Na State House pale kuna men in suit, black suit, wachana na hii yangu hii. Men in black suit. Wakasema, "Can you keep quiet?" JSS teachers wakanyamaza. So we have been fighting from the periphery. Hatuko kwa union. Union haituelewi. Sasa ndio tunasema saa hizi tunaomba tuingie kwa union because we will fight a war Tukiwa ndani.
mkiwa ndani.
Hata baadaye tukija kufikiria about having our own union, tutakuwa bado tuko hapo ndani, lakini tunajua kwamba mambo yanazidi kunyooka.
Is that a solution? Walimu wa JS kuwa na union yao?
It is a solution by its way. Kwa sababu gani?
I don't you think ina divide? I was with the Chanel the other day and he mentioned that the more we divide, in fact, the fact kwamba we have two unions for teachers is already a dividing factor. But do you think we need a third one?
Kuna advantages na kuna disadvantages. Maybe kwa ufupi sana, let me give you a short history about KUPPET. Initially 1960s tulikuwa kuna one union ambayo ni KNUT peke yake. Lakini baadaye hii KNUT ikaonekana kwamba walimu wa primary walikuwako zaidi, wao ndo wanajilemea wao because primary teachers are many. Naona? So ikafikia wakati the university students wenye walikuwa wanatafuta teaching wakaanza kusukuma kwamba wanataka their own union yenye ambayo itawasaidia because they have unique challenges.
High school.
High school. So kukaformiwa a union 1993 ambayo inaitwa NUSTIKE, ambayo haikuenda mahali. Lakini hii vita havikuishia hapo. Watu wakaendelea kufanya nini? Kusukuma. In 1998, if I'm not wrong, KUPPET ikakuwa registered. Why? Because the teachers had unique challenges. JSS teachers have unique challenges. Kumaanisha already we have met the quorum. Tuko na ile benchmark ya kuform our own union. But challenge ni hii. When we are divided, at least sauti nayo pia inafanya nini? Inapungua. But if we are one in KUPPET, sauti inakuwa kubwa.
Nzuri.
But still haiondoi kwamba we have unique challenges which we can solve on our own. So personally I support having our own union. Lakini it start with being together. Because like there was a union yenye imekuwa formed ambayo inaitwa Kejusta, where people are fighting for power. Wengine wameform nini Kejusta yao, wengine wako na yao. Hatuko pamoja. So ili huu umoja uletwe pamoja, kwanza tuanzie hapa KUPPET. Alafu sasa baadaye tufikirie kutoka, twende tukafanye mambo mengine.
Wow.
Yeah.
Bro.
Yes.
Na kama tunaenda tukimalizia kipindi, lakini wewe bana, wewe hata unafaa urudi, maana uko na mengi ya kusema. Hata kuna mengi ya Wewe unafaa urudi after ume hata Manze, you have a lot.
Hatujamaliza, ni mengi sana, ni mengi. Hatujamaliza. Yeah.
Tayari kuna a lot nataka niulize. But for the sake of the kipindi, we'll have to. But before we finish, kuna swali la, of course umezungumzia union and all that. You said while you were fighting for JS and interns to be union, ilikuwa kama imejitenga, haikuingia.
confirmed, Yes.
Nyinyi mkiingia mtasaidia watu kweli? Na mnaona kama union, watu wakiingia union ndo wanalemaa kabisa?
Wacha nikwambie kitu kimoja, Roger. Union ina powers nyingi sana. Na nilisema haikutusaidia, and it's important I put it here right so that wasikie. Union inapata pesa nyingi sana kutoka kwa walimu. Lakini we niambie, tunaitisha media, JSS teachers tunachanga pesa zetu sisi wenyewe. Who does that? Tunataka tuandikiwe barua polisi ya kuomba ruhusa ya maandamano, barua hatupewi. Walimu wanajiandikia wenyewe. Who does that? So sisi tukiingia pale tunaingia kama nguvu mpya. Unaona, tunaingia kama nguvu mpya. Twende tukasukume haya maneno vizuri. And we are energetic, by the way, and very fearless. We are ready to defend these teachers by all means. Hatuogopi chochote. And tukipata hiyo nafasi, we are promising a change in Taita Taveta. Yeah.
What if you don't get the chance ya kuingia?
Okay, if I don't get the chance, it's okay. Because you don't need to be in a position to fight. We have been fighting tukiwa hatuna sauti. Hii tunaomba ni sauti tu. But haimaanishi tusipoingia kwamba itaweza tunasema it's done and dusted.
Nafasi.
We'll still continue pushing.
Hata mtakuja hapa kwa podcast tuendelee kurekodi kila wiki.
Yes, na tuzidi kuongea zaidi kuhusu mwalimu wa JSS. So like nimekwambia, mimi sijaingia hapa kwa sababu nataka position. Me, I'm just looking for a voice, a platform, unaona, and space.
A platform, a space.
Lakini hivi hivi, either ikue ama isikue, nipate nisipate, I'll still continue fighting for the teacher. I like to see things straight.
Amazing.
Yeah.
Bro, nimeona poster zako.
Yes.
In your posters you have a way ama you have a style ya kuandika points na kila kitu kenye unataka kwenda kufanya. It's different from other posters zenye naziona. Yako iko na ni kama manifesto yako yote unaiprint pale na nini na nini.
Yeah, true. True.
Kwa mtu mwenye akiingia labda hafuatilii kusoma poster, hizo vitu nataka uongee na huyo mtu anaenda kupiga kura.
Yeah.
Hii sasa ni yako opportunity.
Okay.
Ongea naye mwenye bado alikuwa hajaamua ni Mwarongo ama mwenye bado anatapatapa hajui hata kwamba kuna hii kiti.
Yeah.
Speak to your people.
Okay. Colleague teachers of Taita Taveta County. Like I've said, my name is Fulgence Mwarongo. I'm an aspirant for the position of the Secretary JSS. And maybe it's good I mention out ni nini kenye ambacho nimepangia mwalimu wa Taita Taveta. Jambo la kwanza, nimeelezea kuhusu changamoto za JSS. Kati ya changamoto hizo, number one, tumezungumzia kuhusu CPG, Career Progression Guidelines. Nikiingia pale ndani, ninaenda kuhakikisha nimesukuma kwamba hii CPG ipatikane. At least JSS teachers wajue kwamba wako hapa na next wanafaa wafanye hivi wafike mahali fulani. That is one. Secondly, kitu kenye ambacho nataka niende nikasukume pale kwa union ni kuhakikisha kwamba for JSS teachers, hii michezo imekuwa ni michezo ambayo inajali mwalimu. Mwalimu asitengwe kwamba ukifika county unaambiwa we rudi. Kuwe kwamba kuna uwazi, kuwe na autonomy kwa michezo. Na hii autonomy ikipatikana itafanya JSS to conduct games zetu kama sisi. Kwa hivyo nikiingia pale naenda kusukuma autonomy kwa mchezo vile vile, ili mwalimu at least awe anajua kwamba hata akitrain timu yake ni yeye mwenye ambaye atafanya nini, ataisukuma. Kuna masuala ya harassment and intimidation of teachers. One thing about Mwarongo ni kwamba I'm somebody who is very good at negotiating and I'm also somebody who is very good at pushing. Nikipata nafasi hii intimidation, harassment yenye tunapitia mashuleni, nitahakikisha kwamba imesimama. Na mnajua huyu Mwarongo ni chuma cha zamani, jembe la majembe. Kazi rahisi sana kwangu hiyo. Kitu kingine, nafikiri ni mengi sana tunaweza tukaongea ambayo hata yako kwa hizo manifesto zangu. Kitu kingine, tuangalie about this intern teacher. KUPPET does not recognize an intern teacher. Ni tofauti na KMPDU ambapo unakuta an intern doctor akigoma, doctors down their tools na wanahakikisha kwamba mambo yamekuwa sawa, which is not the case of teaching. Nikiingia pale as your secretary, nitahakikisha kwamba tumeandika petition kwamba hii Trade Unions Act ibadilike so that JSS teacher akuwe recognized by the union, ili tukisimama tunasukuma tuhakikishe ya kwamba kilio chetu kinasikika and there will be no victimization. And it's not about JSS teachers only. Maybe ni mengi ambayo tunaweza tukayazungumza. Tukiingia pale kwa senior school, maybe ama the overall union, tunataka tupate kiongozi ambaye anaangalia masuala ya transparency and accountability. Hii transparency tutaipata vipi? Kwanza kabisa ni tujue ya kwamba walimu tunatoa pesa nyingi sana ambazo zinaingia kwa union. Right now we are 1500 teachers, and meaning maybe by next year pesa zitakuwa zinaingia, it's more than 6 million shillings. Hizi pesa zinafaa zitumikie mwalimu. We have seen in West Pokot, we have seen in Kiambu how teachers are being served by their money, which is not a case in Taita Taveta. Nikiingia pale accountability nitasukuma, na ikishindikana hapo I will whistle blow. I will be a whistleblower for the teachers, ili mwalimu ajue kitu fulani kinafanyika, fulani kinafanyika, ili aweze kusukuma. Again, kuna hii medical cover. Juzi union haikuongea, tulikuwa Minet. Minet ilikuwa na group life, ilikuwa na last expense. Group life iliondolewa, tumebaki na last expense. Hospitali ni dispensaries. Nikiingia pale nitakuwa sauti yenu kwamba tubadilishe, mwalimu aache kukatwa SHA mara mbili. Payslip zetu zimefinyika. A teacher who is frustrated is a teacher who cannot deliver. Tunataka walimu wakae na amani, tunataka walimu wakae na pesa mfukoni. Maybe ni mengi sana ambayo naweza nikayasema.
Wow.
Lakini kwa sababu labda vile nimeambiwa kwamba nieleze kwa kifupi, wacha niseme tu kwa hayo. Lakini Mwarongo ni mtu wa kusema na kutenda. Naombeni kwa heshima sana mnipe kura zenu, na I will not frustrate. I'll be ears on the ground. Hata pia tupate JSS teachers wakiingia katika hizi nini, hizi committees za union, so that we can have voices inside there and talk. Alafu mwisho kabisa, by the way, before nisahau, tulikuwa tunaenda maandamano na sura tulikuwa tunaziona ni mbili peke yake, Omoke, Nyabuto, the game changer. Wengine walikuwa hawaonekani, tunawaona wakati wa kuomba kura. Sisemi kwa ubaya, lakini nitahakikisha ya kwamba tunaonekana wakati mwalimu anatuhitaji.
Na by the way, sahii kuna intern ambao wameandika a new contract.
Yeah.
Hao mbona hawaendi maandamano? Ama mkiingia ndo mtawapush waende? Unajua sijaelewa, wamemaliza mwaka mmoja na wamerenew contract tena ya internship. Hiyo mambo ama hawa intern wa sahii hawana huo msukumo mlikuwa nao ule wa mwanzo?
Msukumo upo kwa sababu tulitoka kiwanjani tukasema tunataka interns wakuwe confirmed. Lakini sasa from what happened, unajua we had teachers whose contracts were terminated. Inataka pia uwe kichwa ngumu that time, yes.
At that time,
That time. So although pia we are ready to support them, tukawaambia waende wajiweke pamoja, watuambie kwamba wanataka tukutane mahali fulani, tuchange pesa tuwasaidie, because helping ni helping, haina mambo mengi. Kwa hivyo ikafikia hapo hivyo, we are still waiting wajipange, watuambie kipenga kilie, tutoke kiwanjani, twende tukaseme no confirmation, no renewal, teachers down their tools, hivyo tu.
Amazing.
Yeah.
Buddha, there's so much, man. We need to unpack so much.
Yeah. Yeah.
You are someone who will want to host here again. Hata kama si mambo na kupet, bado there's so much I want to tap into ambayo you have in that brain of yours.
Yeah.
And I am so honored to have hosted you here.
Yeah.
You lost your father last year.
Yes. Yeah.
Pole sana.
Asante.
I don't know how you handled that and how you have been, the kind of relationship you had with him.
It was a very, very tough moment for me because I remember that time nilikuwa nimetoka shule, niko Taveta pale. Nikapigiwa simu nikaambiwa my dad is not feeling well. Nikakuja mpaka hapo nyumbani Maktau, tukaongea, tukipiga story, tukaingia kwa gari, tukafika Caltex na mzee, akaniambia ninunulie vitu fulani.
Na mzee.
Tukatoka tukaenda tukaingia Ikanga. Kufika Ikanga tukawa vizuri tunaongea. In the morning nikiwa niko hapo, my dad rested. It was tough for me. But nashukuru Mungu kwamba amenisaidia. Amenisaidia. Na kutokana na kile kenye ambacho nimekiona kimenipatia ile ari ya kuzidi kusukuma. Na nashukuru sana walimu wenzangu wa JSS. Nashukuru sana walimu wenzangu pale ninafunza Lotima Primary and JSS. They held my hand. Mzee akiwa mgonjwa walichanga. Na nitaje jina Sabina hapa ndani. Sabina Mbogo. Naye pia ni aspirant. Atakuja kujieleza. She really supported me. Actually nilipompigia nikamwambia kuna challenge, aliniambia form group tutakusaidia. Yeah. So dad hata akiwa anaenda, alienda akijua kwamba kijana wake anampenda. Kwa sababu hata alipokuwa anauliza pesa nilimwambia dadi usijali, pesa ziko.
Soft.
Wakati wenzangu wa JSS wanafanya nini? Wanachanga. Na pia hiyo ilinisaidia kujua challenges zenye tunapitia. Hizi pesa za BBF walimu wanapewa ni chache sana. Because mzee alipoenda I was given 10,000 na zilikuja after a month plus. Unaona? So yeah, kwa union, yes, 10,000 shillings.
BBF kwa ndani ya union.
Na unajua kwingine kama Kiambu the least amount in 20,000 na unakuwa covered plus your in-laws. Yes, which is not a case in Taita Taveta.
Okay.
So maybe tuache hayo kando kwanza because nikianza kuongea hayo huwa sichoki kuzungumza.
Tutarudia. Kweli.
But it was tough for me. Lakini tunasema ni Mungu alipenda atokee hivyo, na ni kumshukuru tu, ni kumshukuru because these are things that are there. Even Mwarongo will one day rest and we are okay for that. Unajua huwa hatuongei lakini it's true.
True.
Yeah, it's true.
Wow.
So until we meet him again, niko hapa ni kupambana na walimu, tusukume mambo yetu, tunyooshe hii career. Hivyo tu.
Do you have aspirations la labda maybe later, not only in union, uingie, unajua umesema you're not a politician, lakini maybe you might just say, acha niingie hapa ninyoroshe hii county as a governor, ama Mungu akipenda,
Yeah. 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 Wacha tuseme we will cross the bridge when we get there.
sio?
But Mwarongo is a social activist, is not a politician.
Au sio?
Lakini tukifikia huko, labda mshawasho pia utaingia kwa county ama utaingia kwa sub county ama utaingia kwa ward.
Yeah.
Lakini kwa sasa mimi bado ni mwalimu.
Tunyooshe teaching.
Sure.
Siwezi nikaenda kutatua matatizo ya wanakijiji na mimi bado ni mwalimu na mwalimu anaumia.
Kweli.
Yes.
Amazing.
Yeah.
Nimeoa kwenu, bro. Na nashukuru sana kwa kunisaidia kupata jiko pale kwenu.
Karibu shemeji.
Nashukuru sana Mlamu. Huyu msichana ndo yule ulisema mlikuwa mnakaa naye pale.
Ndio huyo msichana tulikuwa tunakaa naye.
Nashukuru sana na nilikuwa nakuja pale hata nilikuwa sikujui vizuri until nilipoona yule msichana ndo nikaanza kumbe Mwarongo wanakaa na huyu mrembo.
And you got a good wife. Tulimlinda sana. She's a perfect wife.
Nashukuru, bro. I thank God.
And I hope you are taking care of her.
Very beautiful. Matokeo mnayaona. Si mnaona hajarudi nyumbani. Unajua Nawashukuru.
Familia tunatoa vitu vizuri vizuri.
Thank you, bro.
That's safi, bro.
Manze, this has been amazing.
Yeah.
I hope we continue.
Yeah.
I wish you all the best in your endeavors, bro.
Thank you, bro.
Thank you for coming.
Yeah.
Ah, man.
Yeah.
We have had a good time.
Thank you for hosting me.
Wadau. Manze, usitoke hapo kabla huja subscribe. Tafadhali. Thank you, guys.